Yaani nimetua tu simu zinaanza kuita. Unaweza kuta jasusi huyu.
Ah. Taarifa za mikutano.
Maana unajua kimsingi imeniuma, tazungumza lakini imeniuma sana. Mkutano umeanza mpaka umeisha, nipo angani, sina internet. Sijui kilichoendelea. Kwa hiyo inawezekana sasa hizi jasusi anataka kunigia taarifa. Nitakuja kuwapa. Hamna taarifa za ndani, nitawapa, msio na wasiwasi.
Kocha imekuwa ni muda mfupi, lakini mabadiliko yanaonekana ni makubwa sana.
Sasa huyu sio kocha. Huyu ni sayansi ya mpira. Nyie mmekuwa mkisikia watu wakisema, wachambuzi wakisema kwamba football ni science. Football ni science. Science yenyewe ndo Pedro. Kwa hiyo huyu hahitaji muda mrefu. Anahitaji kuwa kwenye uwanja kuwaona wachezaji na kupanga vitu vyake. Na si ametuambia hata kwenye mahojiano yake. Amesema ndio kwanza kama ni asilimia 25. Naendelea kujenga. Yes, ni asilimia 20. Ana wiki tatu tu hapa. Naendelea kujenga kitu changu.
Asilimia 25 Farabati amekufa.
Nasemaje? Kikishafika 100%. 100%. Haya matatizo mlioyasikia ya afya ya akili yatakuwa makubwa maradufu.
Kama 25 iko hivi, hamchagui kiwanja. Maanake tumeona New Amani, tumeona kule mnacheza kama mko kwenu. Ikifika 100 itakuwaje?
Ndio nimesema, kocha amesema sasa hivi anachokiandaa kama ni asilimia 25. Zikifika 100%, nimuombe waziri wa afya Daktari Mchengerwa, hospitali kama Mirembe zingesogezwa pale Kariakoo Msimbazi ili tusipate shida ya kusafirisha watu. Zikifika 100 tu, matatizo ya afya ya akili maeneo ya Msimbazi yatakuwa mengi sana. Kwa hiyo hospitali ijengwe, basi isiwe kubwa, wachukue gorofa moja, floor moja tu iwekwe pale, wenye matatizo ya afya ya akili kwenye mpira wanaingizwa mule.
Lakini tunasema mpende jirani kama unavyojipenda.
Ah, mna jirani mwehu akapendwa.
Kamwe umesema ulikuwa kama unasema ulikuwa angani.
Jirani ashakuwa mwehu. Na nimeshangaa waandishi, kimsingi nimeshangaa sana. Mmekuja hapa na hamjachukua tahadhari zozote. Hali ni mbaya ndugu zanguni. Kila mmoja atembee na kamba isipungua mita 5-6. Unaweza kukutana na mtu kumbe kashakuwa mwehu hujui.
Ya nini?
Piga kamba, toa taarifa polisi kwamba nimekutana na mtu ana shida ya afya ya akili, nimemtuliza hapa, mje mchukue mtu wenu. Wameshasema kwamba wako wengi. Sasa hii hali kwanza, mkutano umeendaje? Imeniuma sana, niwaambie ukweli leo.
Bwana kwa Ali
Jadu akupe dondoo kidogo.
Jadu, ulienda?
Jadu mpe dondoo.
Kiukweli umeanza mpaka umeisha. Nimeunga ile internet ya angani na yenyewe inaenda slow. Yaani nimeumia kweli yani kuukosa huo mkutano mkubwa leo wa klabu namba 5. Nasikia wamekalia viti kama wapo kwenye kipaimara, ni kweli?
Jasusi kaingia mitini.
Umeenda vizuri mkutano? Ah, basi sawa. Mbona mnaguna?
Jasusi kaingia mitini.
Muulize umeishaje?
Hebu tuzime taa kwanza tuombe.
Kizinga huyo aliangalia kwenye TV.
Ah, mimi nasema
Uliangalia mpe dondoo.
Imefanyika dua kwa ajili ya kumtorosha mwenyekiti.
Tuombe dua. Tuombe dua.
Wakaambiwa fumbeni macho.
ah, basi.
Fumbua tu mtu.
Ali mashabiki tumeona kitendo ulichokifanya kwa Djigui Diarra na kuna andiko liliandika Instagram namna ambavyo alipambania timu.
Fumbua mtu kakimbia.
Yeah.
Mipango kuwashirikisha mashabiki wote sasa ambao huwa wanahudhuria uwanjani iko vipi?
Yeah. Mechi ya Fountain Gate ambayo itakuwa ni tarehe 4. Nitangaze tu rasmi kutokea leo. Hii Diarra aliyookota hapa leo hii ni hela ya maji. Hii ni hela tu ya maji. Maokoto yenyewe atayapata tarehe 4 pale KMC. Kwa hiyo wanayanga wote, kama uko mkoani unataka kumuokotesha Diarra, mtafute mwanayanga mwenzako kwa Dar es Salaam, mwambie nenda uwanjani, kibunda ndo hicho. Tutaingia pale siku hiyo na shangazi kaja. Lile kubwa lile.
Sio vile vibegi tena.
Ah, sio kibegi. Shangazi kubwa lile, Jumaa tarehe ngapi itakuwa? Tarehe 4 inshallah. Watu watajaza pale. Diarra. Sisi wenyewe jana mmemsikia pia rais wa Yanga. Sisi wenyewe hatujui kama tulisajili goalkeeper au tumechukua mwanachama mwenzetu wa Yanga. Pengine tulivyozindua tawi Bamako Mali alienda kuchukua kadi. Maana yake half time Diarra kuna move moja ilitokea hapo Rukushani kama mnakumbuka golini pale. Alivyotua alianguka vibaya. Ukiangalia ile clip. Kwa hiyo enka ile ikaanza kuvimba. Kwa hiyo tunaporudi vyumbani, daktari baada ya kumcheki wakajiridhisha kwamba huyu bwana hawezi kuendelea. Sasa Msheri akatoka na goalkeeper wa kocha magolikipa kwenda kufanya warm up kwa ajili ya kuendelea. Lakini Diarra akatulia pale ndani, machozi akiwa anamtoka kwenye kile kiti chake, akamwambia daktari, leteni hapa, wekeni dawa hizi kwa ajili ya kupunguza maumivu na uvimbe. Baada ya kuona kama dakika 10 hivi kashapata ganzi, akavaa socks, akapiga bandage za kutosha zile plaster, akavaa kiatu, akawaambia anaenda kufa kwa ajili ya klabu hii Yanga Afrika.
Ikihitajika damu itoke leo, damu yangu itatoka. Kwa hiyo alivyorudi Djigui Diarra akarudi mtu mwingine. Alikuwa tu hawezi kupiga mpira wa free kick. Mliona free kick ikitokea anamuita Baka. Lakini walivyokuwa wakija Waarabu wanamkuta Djigui Diarra amezidi kuongezeka. Ile hasira ile kama ilimuongeza mwili hivi. Kwa hiyo akaa pale anaenea goli zima. Piga nikupige. Yule kocha yule wa JS Kabylie tumeondoka Joseph tumeondoka pale. Nafikiri kwa drip ya tatu wamemwekea. Pressure ilikuwa juu mno. Baada ya kukosa goli dakika 96 akawa anauliza Yanga umecheza makipa wangapi? Kaambia ni mmoja, Djigui Diarra huyo, screen protector.
Ali, kwenye nataka pengine unaweza ukatoa elimu hapa. Umezungumzia uzuri wa kundi lenu. Nikirecall hata msemaji wa Simba alisema Waarabu sio watu wagumu, ni vile tu tulikuwa tunaje tunakalili kwamba Waarabu ndio wagumu, lakini
Hata wa Angola. Hata wa Angola sio wagumu, ndio maana sisi tulimshona Wiliete. Hata wa Angola sio wagumu. Na la mwisho, ndugu zangu waandishi wa habari, kuifanya hii ikae kwenye rekodi vizuri. Huyu nimeshika naye huyo.
Shika nayo.
Kuifanya hii ikae vizuri. Yanga Afrika tulimtoa Djigui Diarra kutoka Stade Malien Mali. Yanga Afrika tumemtoa Lassine Kouma kutoka Stade Malien Mali. Ni wajibu wetu kama wanayanga kuwaombea dua njema Stade Malien. Sasa hapana.
Hujatoa lingine tena.
Kwa mfano basi leo ni tarehe ngapi leo? 30 mwezi wa ngapi? 11. Maana yake ahadi ilikuwa kama sio mwezi wa 10 wa 11. Mwezi unaisha lini? Kesho leo. Leo. Kwa hiyo kesho tunakumbushana tena. Bwana, miezi miwili ya ahadi. Iriza. Hivi waandishi na nyie sometime mwe mnawasaidia hawa watu. Iriza basi. Mtu kama akashindwa kutoa jezi nyingine mpaka wameenda kununua plasta kuziba nembo, ataweza kuleta Iriza kweli? Uko mbali, ataweza kujenga uwanja? Kwa mlichokiona kwenye mkutano leo, basi lipo alipo nyinyi waandishi.
Hapo tayari imeisha hiyo.
Yaani likija pande nani? Waliokimbia mwisho wa dua au waliobakia kula ubwabwa? Maanake unajua hawa nyinyi waandishi hamniwapeni siri. Hawa walitegesha tarehe ya leo makusudi kabisa, wakiwa wanaamini kwamba wangeshinda mechi ya Waangola, alafu leo akifika kikao cha dakika 2 tukaipambanie timu yetu Mali. Mungu akapindua ile, wakashonwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo leo ajenda zikawa zimeyeyuka. Nani aanzishe kikao ndio ikawa mtihani. Lakini niwahakikishie ndugu zanguni, tupo nao sambamba mpaka atapofika mavumbini. Yaani hatuwaachi. Na naenda nyumbani natulia, jasusi atanipa mkeka wote wa kikao na nitatoa taarifa zote.